Tarehe 15 ya mwezi wa tatu. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kutoka kitabu cha Hekima sura ya pili aya ya kwanza ya 12 hadi ya 22. Huyu mwandishi wa kitabu cha Hekima anazungumza juu ya watu wa aina mbili. Kuna kundi la kwanza, watu ambao hawamjui Mungu, hawamsadiki Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Na tabia ya watu ambao hawamsadiki Mwenyezi Mungu katika maisha yao, hufikiria mambo yasiyo ya kweli. Ni watu wa kubuni mambo maovu, ni watu ambao kazi yao ni kufanya uonevu kwa watu wale ambao wenye haki, na vile vile pia matendo yao ni mabaya. Muda wote ni kufikiria juu ya mauaji juu ya watu kadhaa kadhaa, na yale mauaji hayo husema kwamba tumwangamize huyu mtu ambaye yeye tuwaona kabisa kwamba hatembei katika njia zetu, tuone Mungu kama aweza kuwa upande wake. Na matendo yao hayo sasa yanawapelekea watu hawa kuweza kuwa na chuki katika maisha yao, na chuki hizi basi zinawapelekea kubuni uongo mwingi na kuweza kuwapatia watu majaribu mbalimbali ili waweze kuanguka na kuweza kuwaua kabisa. Kundi la pili ni kundi la watu ambao ni wenye haki, ambao Mungu ni Mungu kwao na wanamsadiki Mwenyezi Mungu. Kundi hili mara nyingi sana huwa linapenda ukweli, na katika jamii watu hawa huwa wanapenda kujitenga na watu ambao hawamsadiki Mwenyezi Mungu. Na kundi hili ni la watu wachache sana wanaopenda ukweli, na ni kundi ambalo halipendwi katika jamii kwa sababu lenyewe laonyesha kabisa li kinyume na lile kundi. Wakati kundi la wasiomsadiki Mungu katika maisha yao wako wengi sana na wana ushabiki mwingi na wana makelele mengi, lakini kundi hili lenyewe ni la watu wachache, huwa hawasikiki sana katika swala zima la jamii, ingawa Mungu mara kwa mara yu upande wao, anawatazama, anawalinda katika maisha yao. Yesu anasimama katika kundi la wale watu ambao walikuwa wamemtumainia Mwenyezi Mungu. Ndio maana basi katika Injili ya Yohana sura ya 7 aya ya kwanza na ya pili, ya 10 na 25 mpaka ya 30, Wayahudi wanapanga kutaka kuweza kumuua kwa 100%. Akiwa katika sikukuu ya vibanda, Yesu amekwenda kule akiwa anahubiri ukweli, anawaeleza ukweli wa maisha yao, wao wanapanga kuweza kumuua, kuweza kumwangamiza. Lakini Yoshua, huyo kitabu cha Hekima kinazungumza kwamba mshahara wa wale ambao ni watakatifu u katika thawabu ya Mwenyezi Mungu peke yake, na roho zao ziko katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Kama unapita katika kipindi ambacho umekataliwa sana katika jamii, kazini kwako wamekukataa, wamekutenga kwa sababu ya kuzungumza ukweli, familia yako wamekutenga kwa sababu ya kuzungumza ukweli, kanisani kwako umetengwa, unasema vibaya, ukifika sehemu wamekaa kimya kwa sababu ya kutetea ukweli, simamia katika hali ambayo uko nayo. Yesu naye alitengwa, alifanyiwa mabaya, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Liache hilo kundi la uovu liendelee katika uovu wao, hawataweza kufika mbali. Kama vile Wayahudi katika uovu wao hawakufika mbali, walipotea katika swala zima la historia yao mbovu, ila jina la Yesu limebakia pale kwa sababu walisimama katika ukweli. Dumu katika ukweli wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakulinda. Usihofu, thawabu yako na roho yako ipo katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.